Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini kuna watu wakiingia sehemu kila mtu anageuka kuwaangalia? Sio kwamba wana sauti kubwa na wala sio kwamba wana muonekano wa kipekee. Siri ni moja, wanaingia sehemu kama wao ndio wamiliki wa hilo jengo, lakini wewe unaingia kama kivuli, unajificha nyuma ya watu wengine kwa sababu tu unaogopa kuonekana. Na ukweli ni huu, mimi pia nilikuwepo hivyo, nilikuwa insecure sana. Nakumbuka kuna siku nilialikwa kwenye sherehe ya rafiki yangu, nikawa nimechelewa kufika, sherehe ikawa imeshaanza. Nilipofika nikakaa nje, sikuingia ndani, nilikuwa naogopa. Kichwani mwangu nikawa nawaza, nikiingia watu wataanza kuniangalia, watu wataanza kunijudge. Mpaka nikampigia rafiki yangu aliyekuwa ndani aje anifate nje ili tuingie wote. Yeah, nilisubiri mtu aje aniingize ndani. Kwa hiyo leo ninaongea hivi kwa experience. Wewe pia unaweza kubadilika. Stay with me. Tuondoe hiyo hofu ndani yako, usiondoke. Unataka kuanza kutembea kama unamiliki chumba, si ndio? Nimekuelewa. Leo nitakupa sababu mbili za kuanza nazo. Namba moja, acha kuomba msamaha kwa uwepo wako. Unapoingia sehemu, usiingie kwa pressure, ingia kwa presence. Usiingie kwa mashaka, usijifiche kwenye simu, ingia kwa utulivu, ingia kama mtu ambaye uwepo wake una maana. Kwa kujiamini, tena angalia watu machoni bila kuogopa. Hapo ndipo ujasiri wako unapoanzia. Namba mbili, kubali kutokujua. Usiogope kuonekana hujui. Watu wengi wanajificha, wanataka waonekane wanajua kila kitu, lakini mtu mwenye confidence husema, "Hilo wazo ni zuri, unaweza kunifafanulia zaidi?" Hiyo ndo lugha ya nguvu. Hawajifanyi wajuaji, wanajifunza kwa mamlaka. Kumbuka, kila sekunde unayoruhusu hofu ya kuonekana hujui ikutawale, unaruhusu dunia ipoteze kipaji chako. Chumba hakikungoji uwe mkamilifu.